Jeshi la polisi limemsafirisha kwenda jiji la Dar es Salaam mfanyabiashara mtandaoni Jennifer Joven maarufu kama Niffer baada ya kujisalimisha polisi jana. Mfanyabiashara huyo alijisalimisha kwa jeshi la polisi Dodoma jana baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza jeshi hilo kumhoji kwa kosa la kukusanya fedha za michango kwa ajili ya waathirika walioporomokewa na ghorofa Kariakoo, jiji la Dar es Salaam bila kibali. Jengo hilo liliporomoka Jumamosi Novemba 16, 2024 na kusababisha vifo vya watu 16, majeruhi 86 na uharibifu wa mali za mamilioni ya fedha. Waziri Mkuu Jumanne Novemba 19 leo hii jiji la Dodoma, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa huo Anania Amo amesema Jennifer ama Niffer amekamatwa na polisi baada ya kujisalimisha jana. Alijisalimisha jana baada ya kumtafuta, tayari tumemsafirisha kwenda jiji la Dar es Salaam, ndiko ambako kila kitu kitakuwa kinaendelea kule. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.